Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, ikiwa niko kwenye markaz ya Ummu Khalid iliyoko Utangi. Hapa nimesimama na ustadha ambaye kwamba ndiye msimamizi wa sehemu kama hii, vile vile na ustadhi anayesomesha sehemu hii hapa, na nyuma yetu ikiwa wako wanafunzi ambao kwamba baadhi yao ni mayatima na baadhi yao ni maskini, na aliosimama hapa ni mpishi wao ambaye kwamba atoka sehemu za Kisumu. Ndugu zanguni, sote twajua changamoto hazikosekani mahali kokote kwa jambo lolote. Markaz kama hii inao changamoto, na miongoni mwa changamoto zake ni kwamba kuna baadhi ya wanafunzi takriban 9 mpaka 10 wanalala chini, hawana vitanda. Mimi nimekuja hapa kuja kufikisha amana ambao kwamba nimetumiwa na dada yetu, mama yetu aliyoko Dubai, kwa Kwenye kunifikishia kuniambia kwamba shekhe, amana kama hii kuna markaz nataka unifikishie, ndio maana leo nimefika hapa. Lakini kwa kuitizama markaz na kupata tarehe na historia ya markaz, mambo ni ya kusikitisha. Bali sitoshe, kuna tarehe moja nimepata ya mwanafunzi mmoja ambaye kwamba mamake alikuwa si Muislamu, mama kasilimu, kawa sababu ya kuolewa na yeye kupatikana mtoto kama huyo aliyoko hapa. Lakini ni kwamba kisha kulingana na hali za maisha, kulingana na namna majukumu ya wazazi kwenye kusimamia watoto wao na umasikini, mama anafanya kazi ya kutafuta vibarua kwenye kuosha vyombo na kufua na kusafisha nyumba. Ana hamu watoto wake wasome dini, hana uwezo wa kuwasomesha watoto dini. Akamleta mtoto wake paka hapa. Hapa hakuna uwezo wa mtoto kuchukuliwa kulingana na hali nzito iliyoko, lakini ikawa hakuna budi, maadamu mzazi ataka watoto wake wasome dini, basi akachukuliwa mtoto huyo kuwekwa hapa juu ya hali nzito iliyoko. Ni moja kati ya mingi. Hii huonesha ya kwamba kuna mambo muhimu yanayofanyika hapa ndani, na ukisikia kama hilo, waonaje kuisupport madrasa kama hii kwa chochote ulicho nacho, ili watoto hawa waweze kupata usingizi kiumakinifu. Kwa ajili hiyo ni ombi hilo liko ambao kwamba ustadha amelitanguliza kwangu mimi kwa watoto hawa, ingawa mingi na mingi yapo, lakini shay'an fa shay'an, kidogo kidogo, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe sote, na Mwenyezi Mungu atupe nyoyo na atutolee sababu ya sisi kuweza kutatua matatizo tulionayo. Hapa mimi namkabidhi ustadha shilingi 15,000 za Kenya. Ustadha, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11, 12, 13, 14, 15. Karibu ustadha.
Shukran, jazakallah khair. Mwenyezi Mungu akujaze heri mama yetu kutoka Dubai kwa kutuletea zawadi kama hii, kwa kuwatukunia watoto wetu kuwanunulia kitanda kimoja. Shukran. Na nimeshasikia mengi kutoka kwa shehe wetu, inshallah tuomba mafanikio inshallah.
Shukrani, shukrani ya ustadha hiyo kwa amana kama hii aliyopata, taweza kwenye kukamilisha kupata double vitanda viwili ambao kwamba vitaweza kuwafaa wanafunzi. Uliotuma amana kama hii, mama yetu, dada yetu, Mwenyezi Mungu akubariki kwa amana yako. Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati yako. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vile vile ndugu zanguni, kuna watoto wawili walioletwa hapa. Mama yao alisilimu Kisumu. Kapatikana habari kwamba kuna madrasa hapa inalelea watoto, basi wakaweza kusafirishwa watoto kama wale kuletwa sehemu kama hii. Sasa tasawar kwenye akili yako, ikiwa ustadha tayari kupokea watoto kama hao, kwa nini na wewe usifanye kheri kwenye kuchangia kwa mtoto kama yule apate chochote ili amakiniki, na wewe ni sababu. Bali sitoshi, kuna mtoto amekuja, nimeoneshwa ametoka Uganda. Yote hii yaonesha ya kwamba watu wana hamu kusoma dini yao na watu wana hamu kuifahamu dini, watu wana hamu kufahamu dini yao. Kwa ajili hiyo ni sisi kuwaunga mkono marakiz, wasimamizi wa marakiz kama hizi na majengo kama haya ni wajibu wetu, kwa kuwa ndivyo tunavyofundishwa na kuhimizwa na dini yetu ya Kiislamu. Tusichoke kwenye kuwasaidia. Kauli mbiu ya Al-Yatim, leo tupo na kesho hatupo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.